Yes, mambo vipi watu wetu wa nguvu, kama kawaida. So story ambayo niko nayo muda huu ni kuhusiana na Juma Jux pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Naika tu. Labda tu nikurudishe nyuma kidogo, nikupe kumbukumbu hasa nini ambacho naongelea. Kama utakumbuka hapo awali, baada ya Juma Jux pamoja na mpenzi wake Vanessa, namaanisha V Money Vanessa Mdee, baada ya kuweza kuachana. Kama pia utakumbuka vile vile kwamba Juma Jux na Vanessa ni moja ya kapo ambazo kibongobongo ilikuwepo imeshika hit sana. Tunasema kwamba ilidumu pia kwa muda mrefu sana. Kwa hivi sasa tunaweza tukafananisha kidogo na kapo ya Harmonize pamoja na Sara. Utajua kwamba iliweza kukaa muda mrefu bila migongano yoyote, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba Juma Jux aliweza kuachana na V Money kwa mara ya kwanza, na mwisho wa siku baadaye wakaweza kurudiana, lakini mara ya pili walivyoweza kutengana hawakuweza kurudiana tena. So story ambayo niko nayo leo ni kuhusiana na Juma Jux kuweza kukataliwa au kibongobongo pia tunaweza tukaita kwamba kupigwa chambavu live katika mtandao wa kijamii, ambapo mpenzi wake huyo ameweza kumkataa. Na hii tu ilikuja tu mara baada ya binti huyo kuweza kuposti picha yake katika mtandao wa kijamii, na kisha kuna shabiki mmoja alijaribu tu kumchokoza akamwambia kwamba mke wa Juma Jux pale pale. Basi Naika hakuweza kutumia hata muda mrefu, aliweza kumjibu akamwambia kwamba hapana, siko na huyo mtu. So kitu ambacho kimeweza kuzua utata mwingi sana na kuanza kumuuliza Juma Jux, mzee baba, inakuwaje tena? Wakati huku kibongobongo watu wengi wanaamini kwamba Juma Jux kwa hivi sasa anatoka na mtoto Naika, ambaye kwa Naika labda tu kwamba labda amfahamu ni kwamba Naika huyu ni mrembo mmoja kutokea nchi moja hivi inaitwa Thailand. Of course ni nchi ambayo iko mbali sana, iko mabara ya Asia huko. So kama unavyofahamu kwamba Juma Jux mtoto wa town na nini, katika harakati zake za kwenda kuhaso huko, basi baada ya kuwa amewachana na mpenzi wake V Money Vanessa Mdee, aliweza kukutana na Naika na mwisho wa siku wakawa wapenzi, na kuna picha pia mbalimbali Juma Jux alishawahi kuziposti akiwa na mpenzi wake huyo, lakini baada ya hapo kukawa na kimya cha muda mrefu. Lakini kwa upande wa Juma Jux tulivyoweza kumuuliza, aliweza tu kuongea kwamba kitu ambacho amesema ni kwamba kilichopelekea mahusiano yao yaweze kuvunjika, kama wengi mnavyofahamu, kuna kitu kinaitwa long distance relationship, yani mapenzi ya mbali, na Waswahili pia walishai kuongea toka mwanzo wakakwambia kwamba uwage fimbo ya mbali haiui nyoka. So umbali wao ndio umepelekea penzi lao kuweza kuisha. So kama nilivyokuambia kwamba Thailand ni mbali, kwa hiyo kila siku mzee kupanda pipa kwenda huko inakuwa ni changamoto sana, na bibie pia kuja huko, na ukichanganya makorona hapa katikati alivyoweza kuingilia kwa takribani miezi kama 6, wenyewe wanakuambia hawajaonana. So ukichanganya pia na masuala ya corona, umbali kama huo hapo mzee, ukijifanya unang'ang'ania kibongobongo, anakuambia lazima tu utapigiwa. So kwa hiyo ni bora tu mchizi kama hivyo alivyoamua tu kupita hivi kwamba kila mmoja afanye mambo yake, maana mapenzi ya mbali mzee uking'ang'ania na kuwapasua kichwa, afu mwisho wa siku mnaweza mkajikuta wote mnalia, lakini mara nyingi waga analiaga mmoja hapo, mwezi kulia wote wawili kwa pamoja. So hiyo ndo story ambayo nilikuwa niko nayo, lakini ukienda katika upande mwingine, kwa upande wa V Money Vanessa Mdee namzungumzia yeye, mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba yupo nje ya nchi, lakini inavyosemekana yuko nchini Marekani kwa mpenzi wake Rotimi. So wale ambao wamfahamu au watu wengi, lakini naamini kwamba watu wengi tunamfahamu Rotimi. Rotimi ni moja ya mtu ambaye ni superstar nchini Marekani na pia ni mwigizaji, na kuna series pia ameweza kuact na mmoja ya msanii mkubwa sana katika muziki wa hip hop nchini Marekani na kidunia kwa mjumla. Hapa tunamzungumzia rapper 50 Cent. So series ilikuwa inaitwa Power. Hiyo ndo series ambayo Rotimi aliweza kufahamika zaidi na kuweza kuwa pia superstar, maana watu wengi sana Rotimi walikuwepo hawamfahamu, lakini kupitia Power Series watu wengi wameweza kumfahamu. Hata hivyo kwamba katika hiyo Power Series kitu chengine kilichoweza kumbeba huyo Rotimi ni kwamba hiyo Power Series aliact mwanamuziki mmoja mashuhuri sana anafahamika nchini Marekani, hususan katika jiji la New York. Hapa namzungumzia the rapper 50 Cent. Ni mmoja ya msanii mkubwa sana ambaye aliwahi kuvuma miaka ya 2000 mwanzoni. So katika hiyo series ya Power bwana Rotimi alikuwa ni kama mwigizaji msaidizi wa 50 Cent akicheza kama ni mtu wake wa karibu, na hiyo kitu ilipelekea Rotimi kuweza kuuza nyago sana katika hiyo series au hiyo movie ambayo inaitwa Power, na mwisho wa siku ndo tukaja kuambiwa kwamba V Money Vanessa Mdee anatoka na Rotimi, na hapo haikuwa kazi sana watu kuweza kumfahamu Rotimi. Lakini kwa upande mwingine wa Juma Jux ni kwamba ishu kuhusiana na mpenzi wake huyo Naika ambaye nimekuambia kwamba mwanadada huyo bwana ni moja ya modeling au mwana mitindo kule nchini Thailand. Naposema Thailand ni moja ya nchi ambayo iko mbali kidogo kuvuka bahari ya Hindi, tunajaribu kukupa location nchi za Asia. Kwa hiyo mwisho wa siku kama unavyofahamu bwana, wenyewe wataalamu wa mambo wanakuambia long distance relationship siku zote inakuwaga na changamoto, na maanisha kwamba mapenzi ya mbali siku zote yanakuwa na changamoto. Na hata hivyo hivyo wahenga pia hawakuweza kutuacha hivi hivi, pia walishaongea wakasema kwamba fimbo ya mbali huwa haiui nyoka, na hicho pia ndo moja ya kitu ambacho Juma Jux pia alivyohojiwa kuhusiana na mpenzi wake huyo, akasema kwamba mahusiano yake na huyo mpenzi wake yalishapata changamoto, na maanisha kwamba alishaweza kuisha kutokana tu na swala zima la umbali. Hata hivyo pia bibi Naika alichoweza kuongea ni kwamba amini kwamba siku zote Jux yuko mbali na yeye mwenyewe yuko nchi ambayo ya mbali, kwa hiyo anakaa muda mrefu sana pasipo na kuonana. Kwa hiyo kitu hicho kiliweza kupelekea wawili hao kutokuwa pamoja. Maanake kama unavyofahamu mapenzi mengi watu bana wanataka wakae karibu karibu, lakini kilichokuja kuonekana ni kwamba muda mwingi sana unapita watu hao hawajakutana. So hiyo pia imetokea hivi karibuni tu ni baada ya mrembo huyo Naika kuweza kuachana watu katika mtandao akidai kwamba hayuko tena na Jux, na hii ilikuja tu mara baada ya kuwa ameweza kuposti picha yake. Kama unavyofahamu bwana, kibongobongo bwana, kuna mbongo bwana akacomment pale akasema Juma Jux wife bwana, bibi hakuweza kupitisha hata muda hata dakika kadhaa, aliweza kumjibu pale pale akamwambia kwamba hapana, siko tena na huyo mtu, na ndo ikazua tena gumzo, watu wakaanza kujiuliza nini kinaendelea, maana kwamba Juma Jux hicho kitu hakuweza kukianika hadharani au kukiongelea sana. Kama unavyofahamu kwamba kwa hivi sasa mzee baba Juma Jux ni moja ya msanii ambaye yuko busy sana na masuala yake ya muziki, hususan kuna albamu yake ambayo ameitoa hivi karibuni. So muda mwingi anakuwepo yuko busy kuweza kuipush katika mitandao mbalimbali, platform mbalimbali za muziki, hususan kwenye Audiomack, huko kwenye ma iTunes, na anakuambia kwamba inafanya vizuri, inamuingizia mkwanja, watu wanafuatilia, watu wanasikiliza. So muda mwingi yuko hivyo, akitoka zake huko basi muda mwingi utamwona yuko gym na nini, vitu kama hivyo. Ni mtu fulani ambaye hapendi sana kuweza kuya anika maisha yake, na pia ni mtu ambaye watu wamemsifu kwamba ni kijana ambaye hapendi kutoa povu pindi pale anapokuwa kwenye mahusiano na mtu na kisha yakaisha. Tukaona kwamba Juma Jux ni mtu ambaye hapendi mara nyingi kudondosha povu, na maanisha kwamba kuweza kuongelea au kuponda. So watu, hicho ni moja kitu pia ambacho waliweza kumsifu nacho na kuthibitisha hilo pia. Kama utakumbuka wakati alipokuwepo ameweza kuachana na V Money Vanessa Mdee, watu walimwambia wakajaribu kumuuliza kwamba analizungumziaje swala la Vanessa Mdee kuweza kutoka na Rotimi, na yeye alichoweza kuongea akasema kwamba yeye anachofanya bwana anamwombea kila laheri Vanessa Mdee, kwa sababu tu kwanza ukizingatia ni mtu ambaye umri kwa sasa kidogo umekwenda, na ukizingatia kama mwanamke ambaye ana miaka zaidi ya 30 na kwa kipindi hiki anatakiwa apate mtu ambaye atafunga naye ndoa. Kwa hiyo akasema kwamba yeye anachohitaji kukiona kwa sasa ni kumuona Vanessa Mdee akifunga ndoa na Rotimi, na sio tena kumuona baada ya muda akiwa tena ameachana na Rotimi na kwenda kwa mtu mwingine. So watu kwa hicho kitu wakaweza kumsifu sana Juma Jux, wakasema kwamba ameonyesha ugentleman wa hali ya juu, maana tumezoea kuna baadhi ya wengine wakipigwa vibuti bwana au mapenzi yanapokwisha huwa wanatoa mapovu mengi sana mtandaoni. So kwa Jux hicho kitu hakikuweza kutokea na watu wakaweza kumpa big up za kutosha. So all in all ni kwamba tuendelee kumsapoti mwana Juma Jux katika kazi zake za muziki anazokuwepo anatoa, na mwisho wa siku tutajua tu baada ya Naika nani atakuja kwa mzee baba Jux. So all in all tu ninachokuambia ni kwamba stay with us kwa taarifa mbalimbali za matukio tofauti yanayokuwepo yanatokea, na kuambia kwamba baki na sisi. So